Kudadadeki. Moja kitu ambacho napenda kwenye hii ngoma ni vile ambavyo brothers waliamua kutema mashairi. Watu walichana sana muda na walikuwa wamechafukwa sana.
For real.
The only thing ambayo nilikuwa nabishana na Pure Magic juzi, nikamwambia kwamba ni kama Unju alikaa akawazoom kwanza akasema kivyovyote hii ngoma mimi lazima ndio niwe na verse mbili kwa sababu ngoma ni yangu. Kwani ulifanya comeback? Yaani ulipiga verse ukawacha achana afu ukarudi kumaliza mwenyewe.
Kwanza mimi ndo nilikuwa na verse ndefu kuliko wote, ukiangalia ya kwanza.
All right.
Brother Patrick akaniambia huu wimbo sasa ni wa kwako kutokana na watu hao waliofanya nao, sasa watu watashindwa kujua kwa sababu nilivyosign na M-Lab, wimbo wa kwanza kabisa nilifanya Punchline na Duke, alafu huo ndo ulikuwa wimbo wa pili. Playboy ulikuwa ni wimbo wa tatu kutoka. Kwa hiyo tulikuwa tukienda hivi, hatukutaka kwenda hivi hivi hivi. Alafu hata watu waliokuwepo kwenye hii ngoma sio hao walikuwa humo. Humo ndani itakawepo Ngwea, itakawepo Black Rhino, hiyo chorus hiyo itakiwa awepo G Nako.
No.
Yaani vilikuwa vitu tofauti tofauti.
What and then
Tutaongea nani baada ya mitano tena, wewe nipe mitano tena nitaongea.
No, watu tunataka jua what happened.
Tukupe miaka mitano mingine.
What happened? Au ndo mpaka miaka 5 tena.
Sasa kipindi kile kwa mfano kama punchline zile ambayo chorus alimba Grace Matata ilikuwa ni ngoma ambayo chorus itakuwa imbe Ramadi.
All right.
Ushaelewa eh? Kwa hiyo I think zile feuds hapa na pale, weusi na upande wa huku, kwa sababu machizi walifika kabisa studio, lakini akasema ngoja nitoke nje kidogo, hapo ndio akaondoka. Chorus ikabaki hivyo. Wewe wakina G waliondoka design hizo, wakina Joe Makini. Aha. Hasa kwenye hii hadi Nikki alitakiwa awepo kwa sababu that time Ngwea kidogo alitangulia kabla yetu sisi, lakini kwa muda ule nilikuwa nahitaji watu ambao ni era ile ya kwamba akina Rhino, kuna era fulani akina Rhino Ngwea ile langa zile ndio tulikuwa tunawataka wale ambao sasa wale walivyotoka wale ndio sisi tulifuatia. Kwa hiyo nikasema okay, kizazi kilichopita, the previous generation inarithisha kwa the next generation ambao ndio sisi tulikuwa tunafuatia hapo.
Ndio.
Kwa hiyo lengo lilikuwa hilo, hata muda huo ndio akina Nikki nani wanakuja. Yeah.
Kwa Bele nani alijoin vipi sasa kwenye muda?
Speaking
Imagine Belle 9, yani mimi nilikuwa hata simfahamu mpaka ana record. Hata Grace Matata hadi ana record ile punchline sijawahi kukutana naye hata one ukiacha zamani kwenye, lakini sikukutana kwenye rap. Nilikuwa sijakutana naye mpaka atakuja huyu one. Baadaye tumekuja kukaa tushakuwa watu wazima ndo nakumbuka kumbe one nilicheza naye utotoni. Lakini sasa hivi tumekutana kwenye rap, kila mtu ameshakuwa mtu mwingine.
You said that?
Umeshaona? Kwa hiyo Belle sikukutana naye. Alafu that time mimi natoka Mbeya, nipo kwenye basi na niko Morogoro, basi limefika Morogoro, namuona Belle 9 yule pale anahangaika na basi naye aje da. Anambia panda humu kuna mshamba mmoja ameshuka hapa. Ananiambia sasa huku tayari ishalipia, kama basi tutakutana da. Tukashuka wote Ubungo, tukapiga tukaenda wote studio tukakaa sana. Ndio tukawa tunasikiza ngoma uzuri, ilifanya vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo.
Yeah, that's wonderful.
Lakini before that tulikuwa tujakutana.
Hapo ndo mlipofika hapo mkapitiza studio. Ndo akamtia chorus ile.
Vibe nini, tukaingia Tuliani, tukaanza kulamiwa Kilombero kule mjini.
Si ndio? Noma sana shikaji zangu. Bana Unju huyu hapa tuko naye Nikki Mbishi. Leo ta preview album kabisa hapa hapo washikaji zangu. Kuna magoma kadhaa tutayasikiliza na naambiwa pia bei ya punguzo imeshaanza kupatikana, watu wameanza kuchukua mzigo.
For real, for real.
Naambiwa kuna ofa.
Labda kwa wababa wajawazito.
Anyway, speaking of umezungumzia generations hapo, walianza wale ukafata wewe, katokea bonge moja ya kazi na tukizungumzia generation ni vizazi vinavyofuata actually. Mbeya kule kuna mchizi anaitwa Nala Mzalendo. Jamaa ana harakati kali sana za muziki wa hip hop na vitu kama hivyo hapo mtu.
Mtu mfupi mistari mirefu eh?
Imagine unamfahamu mtu mfupi mistari mirefu.
Yeah, Nikki Mbishi wa Mbeya yule eh?
Nataka kuja hapo. Alipost kipande akiwa anachana pale Kinasani, Kinasawazi. Na caption yake ilikuwa Nikki Mbishi wa Green City wa Mbeya. How does it feel kutengeneza watu ambao wanaku appreciate ungali hai, wanaonesha vile ambavyo wanakukubali mpaka kujiita jina lako like Nikki Mbishi wa Mbeya? Na tumzungumzie pia Nala kidogo, ni mtu aina gani kwa upande wako?
Songa alisema upendo mwingi huja watu wakishaona umekufa watakupa maua wakati wanajua huwezi kuyanusa. Yaani ukishakufa pale ndio unawekewa mashada ya maua nini nini, lakini ulivyokuwa mzima ukupewa maua yako, sio? Nafikiri yeye labda alimuelewa Songa vizuri. Kwa hiyo kama unamappreciate mtu leo hii, appreciate akiwa hai. Hata Ruge alisema kwamba watu wengine wanamchukia mtu kwa sababu hawamjui au hawafai nini, alafu wengi wanakuja ku appreciate ukiwa haupo, lakini ule muda ulikuwepo, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, lakini alivyoondoka, dai bwana, yule jamaa yule, yule jamaa hivi tungekuwa sijui wapi sasa hivi angetusaidia sana hivi, lakini umeshaona hata sindano ilikuwa dirishani kwako leo hii una kazi nayo, ndio maana haina thamani, lakini siku koti lako likichanika utazile ile sindano iliyekaga hapa dirishani iko wapi ile?
Unaona yeah.
Umeona? Kwa hiyo Hifadhi kumbukumbu vizuri, pay homage, respect kwa watu ambao unaona walikutangulia.
Hey yo, welcome to the booth and rocking the party.
Kama sisi tuna appreciate wakina Professor J, wakina nani, ni watu ambao walituinspire sisi na hatusiti kuwataja.
I'm doing this for me and I'm doing.
Kwa hiyo na sisi pia tulirithishwa ili turithishe. Kwa hiyo nikiona mtu kama Nala anazungumza vile na Nala ni msanii mkali pia anafanya vizuri, mimi najivunia kwamba okay, I'm a proud father, yani kwamba you see my son has made it.
Hey yo, welcome to the booth and rocking the party. I'm doing this for me and I'm doing for everybody. Hizi ndo nasa za maisha na cruise na rock.
For real, very nice.
Ndio. Kabla hatujafika mbali sasa, nataka niongee kitu kimoja hapa. Wewe ni brother ambaye unaijua sanaa vizuri na mara kadhaa umekuwa una mitazamo yenye kuleta manufaa pia kwenye tasnia.
Hey yo, welcome to the booth.
Mara kadhaa pia umekuwa ukitweet kule X au vipi, na tumekuwa tukizungumza mara kibao kwamba wasanii wa kuimba kama ndo wanapata nafasi kubwa sana. Mfano this time round zimekuja tuzo za Trace zimefanyika pale Zanzibar, ni makelele yamekuwa mengi sana kwamba baadhi ya artists pia wamezingua. Lakini tuzo zimekuja Bongo, zimefanyikia nyumbani, still sijaona nafasi ya wasanii wa hip hop kuwepo pale. Ni kwamba wasanii wa hip hop nyinyi hamjiongezi kutafuta connection za huko, au wao pia waoni kama nyinyi mnafaa kuwepo maeneo yale, au shida inakuwa iko sehemu gani? Kwa sababu mimi niliona kwa mfano kama vile imekuja nyumbani ingekuwa labda 50 kwa 50.
Yes.
Nikwambie, aliyetoka kwao akaja mpaka Zanzibar kujijua mimi naenda kuchukua tuzo na uhakika yani ambayo yani kihaki yani ni D'banj, kwa sababu lifetime achievement ya ugombanii, unabeba tuzo yako ipo na wewe ndio utapewa kwa heshima.
Ndio.
Lakini wale wengine wote ilitakiwa wawe surprised na kushinda tuzo.
Yes.
Lakini pia wale nao sio wajinga, tutakuweka category tano, moja utachukua. Kwa hiyo usione ajabu kutoka Nairobi njoo Bongo. Yani nobody was excited kwamba ukishinda unashtuka, tofauti na matuzo zetu, mtu anakuwa hajajipanga. Unaweza kujipanga nani, Beyonce akashinda Taylor Swift. Ushaelewa?
Yes.
Lakini huku umeitwa uje ushiriki pale kwa sababu wewe ndio mshindi, njoo. Una tuzo yako ipo, njoo wewe. Mimi nitatoa Nigeria matiketi ya ndege nije na wapambe na nini sishindi.
Wewe ulisikia wapi?
Eti niko nominated tu nianze kukodi au mavitu yote nije.
Ulisikia wapi?
Haiwezi. Kwa hiyo ni mchezo, ni tuzo za mchezo mchezo, wanaleta utani tu.
Lakini kwenye tuzo za mchezo pia nafasi ya hip hop kama imekuwa ndogo pia.
Hey yo,
Sasa turudi kwenye huku industry yetu. Unajua hili swala mimi nalisema siku zote. Kwa nini labda Khaligraph kule anaonekana amepenya akiwa anafanya muziki wa rap vile vile, si ndio?
hey yo,
Hatuwezi kusema hip hop, tunasema muziki wa rap, ingawa wenyewe wana rely na wana rely kwenye category ya hip hop.
hey yo,
Hip hop ni kitu kingine na rap ni kitu kingine. Hatutaki kwenda huko, hayo masomo tushamalizaga. Tushakuwa wazamivu sasa hivi na uzamili sijui tushapitia.
Si ndio? For sure.
Mshanielewa? Kwa sababu gani? Wakenya walimpeleka Khaligraph international, hata kama alipambana kwa juhudi zake yeye mwenyewe, lakini alikwenda international akiwa raw, akiwa hajachakachuliwa. Yani he came with rap, he blew up with rap. Mshaona? Yani amekuja na rap na akavuma kwa rap. Lakini hapa Bongo unaanza kurap na kukubali we mkali, we mkali, lakini sasa sikiza, fanya kama Darasa hivi. Sasa Darasa ukishamtoa kwenye darasa aliyekuwa na rap skati tamaa, alafu ukaja kumchukua ukamwambia imbe, acha maneno, weka muziki, alafu akatuwakilisha kimataifa, ukituweka kwenye category ya rap, category ya rap, ina maana hata wale wana hip hop wenyewe wataanza kuguna huku kwanza, hata upata support kuanzia huku, sababu huyu mbona alivyokuwa hip hop hamjampeleka, sasa hivi ameachana na hip hop ndio mmempeleka.
Ndio mmempeleka sure.
Sasa NIKKI MBISHI, acha kidogo hizo, hebu switch switch, piga kama za fulani.
Alafu kwenye category ile ile.
Nikamwambia sasa hizo ni za fulani, hiyo sio hip hop. Yaani kwa nini huyu wani alivyo huyu asichukuliwe hivi hivi anavyochana hivi hivi aekwe kule tuone. Huyu sijui na hivi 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 hivi. Acha kujifanya unajua GNX ya Kendrick Lamar afu unaambia wani aimbe kama Darasa.
Da.
Wakati kule wakina Kendrick wanachana huku kila mtu anajifanya anamjua Kendrick. Wanajifanya wanamjua Nipsey Hussle. Ushaelewa? Lakini Nipsey Hussle hafanyi kama hizi wanazofanya wenzetu huku wengine wakina Bando sijui na nani, ni tofauti.
hey yo, welcome to.
Wale wenzetu wamefuse mambo, wakina Konta wamechanganya vitu. Lakini sasa wewe unaweza kumchukua haba naye wa Mitego ukampeleka kwenye mambo ya hip hop, hiyo inakuwa ni uongo, kwa sababu wafanya hip hop kweli nyewe mnawajua, lakini una hivi kweli kabisa mimi nikae mimi na Stereo akae One Day Incredible akae Fid Q vile, unaweza kumgia tuzo naye.
Hey yo,
Lakini Babu Tale walisimamia hivyo vitu wakaenda kumgia Nay tuzo na wauni tupo. Sasa utasemaje hip hop itoboe kule? Lazima itabidi hata Nay mwenyewe alisema nyie ma MC mnaimba kitu gani? Hakujua kwamba ma MC hatuimbi kwanza tunachana. Sababu yeye ni MC anayeimba. Ina maana yeye amewakilisha hip hop, lakini kumbe mwenyewe ndo ameikandia hip hop. Kwa nini mtu aliyekandia hip hop ndio huyo anashinda tuzo?
All right.
Tuna hii kitu kwenye mindset na of course ni real, ndo reality, like hata shows zikiandaliwa za wasanii wa kuimba, wale waandaaji wa show akijichanganya kidogo, akimweka msanii wa kurap ama msanii wa hip hop, ndo show inaamka kiasi kwamba mnaweza msitajwe hata kwenye list hata kidogo lakini mkipanda kwenye stage
Kabisa, kija pale hata kama surprise tu.
Unaona vile ambavyo inaamsha hivi ile huwaga inawafundisha nini wasanii wa hip hop upande wa maybe kuandaa shows ama kuandaa matamasha, kwa sababu tunaona vile ambavyo nyomi linakuwa linawahitaji, sema ndio hivyo, mapromota ama watu wanaoandaa hizi show waga hawawakumbuki unless otherwise wanawaweka kama surprise ama kidogo tu kwenye shows ambazo wao wameziandaa.
Ndio. Iko hivi, akili kubwa haiwezi kutawaliwa na akili ndogo.
All right.
Ehe, kwa hiyo hata wale mabrothers ambao walikuwa ndio mamenta wetu, walituinspire, walitufungulia njia, na wenyewe walirudi nyuma. Mimi I expected kama watu walikuwa kwenye culture ya rap music na hip hop kwa ujumla, walikuwa wanasema kwamba hivi tunalazimishwa tufanye hivi kwa sababu tuko chini ya mfumo wa mtu fulani, lakini tukipata nafasi, ndio maana nasema kama Diamond alithubutu wakati wasanii wengine wapo wanamlalamikia mdau fulani anatukandamiza, yeye akasema no, mimi nataka nije kwa huyo mdau mwenyewe. Lakini pia tulikuwa na mabrother ambao walishachonga hizo barabara na walifika kwenye level ambayo walitakiwa wawe na wenyewe wana lebo zao kwenye industry hii na zina nguvu, lakini na wenyewe mwisho wa siku wakaendelea bado kwenda kuwa chini ya lebo zingine za watu au vitu vingine vya watu. Mshaona? Na huyo brother mwenyewe yani unaenda kumtafuta bosi akusaidie, huyo bosi mwenyewe naye anatafuta hit single. Like, yani hiyo ngoma yako ikiwa kali haitoi, kwa hiyo wewe uhiti bosi asihiti? Hamna.
Kwa nataka kusema tutaendelea
Wewe yani ni chenjibu kwa njaa ya mtoto mpenzi wa nyonye.
Tutaendelea ku perform kwenye hizi show kama surprise mpaka kieleweke.
Ehe, sio mpaka kieleweke, ni kwamba ni muda wa wana hip hop kujitambua, na ndio maana kuna vitu vingi sana vinafanyika, ingawa hata watu wa media na wenyewe wangekuwa wanasema okay, tunatoa coverage kwa hivi vitu, mbona ni vizuri, mbona kama hawa wasanii wa hip hop wakipanda jukwani wanashangiliwa. Inawezekana hip hop iko sana mtaani na hizi redio zinasikilizwa sana mtaani na wale watu wanatamani wasikize vitu vya mtaani kutoka kwa watu wa mtaani ili wajifunze ya mtaani, mshaona.
Correct.
Lakini sasa muda mwingine unakuta hata wakitune kwenye redio zetu hizi au TV zetu hizi hawakuti mambo ya mtaani, hususan na wana hip hop ndio wana mambo mengi ya mtaani, ushanielewa?
Ya mtaani.
Trace Music huwezi kukuta ngoma ya Nash MC inapigwa. Kwa hiyo kwa Nash ananena kwa lugha si ni Kiswahili kile, mnaelewa?
Si ndio? Tulipiga story kwenye off air pale. Nataka tulizungumzie tena kwa ukubwa zaidi, tuwaeleweshe baadhi ya watu kwa sababu tulivyoipost ile clip kwenye Instagram yetu pale, watu wengi sana walikujia juu pale. I guess unaweza kama hujaziona pia. Ni pale ambapo
Siku hizi sifuatilii. Sasa hivi mimi kama Master J.
kwenye ile issue ambayo ilikuwa inamhusu Master J na King Kiba, ulivyosema kwamba zamani pia wewe ulikuwa unaona kwamba Alikiba hajui kuandika. Ni ulikuwa umemaanisha kwamba ni ilikuwa zamani au hadi sasa hivi? Kwa sababu kwenye comment pale ni kama watu walihisi kama Nikki naye ameingilia huu mchongo bana, kama naye kama anamchukia mwana.
Kwanza mimi ni shabiki wa Alikiba mzuri tu. Nyimbo zake nzuri namkubali. Yani hiyo anajua bwana. Lakini sasa mimi bado nipo kwenye ile hali ya kwamba watu hawataki wapendwa wao waguswe. Yani wana treat wao kama malaika. Yani kwa sababu wao wanampenda basi hawaoni. Yani hata akishika jiwe anaonekana ameshika almasi. Umeshanielewa? Yani au wako obsessed tu na mtu, lakini rudi nyuma kwenye fundamentals, rudi kwenye fact, au sio? Tukisema hii jamaa, hii term hii ni general term ya wabanapua, ilishatumikaga long time. Wakina Kalapina enzi hizo hip hop zile za kupigana mitama nini nini, neno hilo lilishadisiwa sana, si ndio?
Sure.
Kwa hiyo na Master J nikiangalia pale, hata akienda mahakamani anasema yeah, I did that but under influence of something. You see? Unaona kabisa naye alikuwa yuko anga ya saba.
Si ndio?
Umeshaona? Kwa hiyo yawezekana angetumia neno la upole kuliko lile, labda lile neno kwa wakati huu na kitu kishakuwa cha moto. Yani sasa umekuta watu wanapigana njiani. Mimi kuna siku moja nishakaa nimeona watu wanapigana ugomvi ule kinoma noma, yani mtu anatafuta silaha mzuri mwenzake afu kapita yule jamaa ananoaga visu na basikeli, anasema visu visu visu, anauza. Yani katikati ya ugomvi anapitisha basikeli ya visu. Umeshanielewa? Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba hayo maneno yamekuja kuonekana, oh ni kimbishi sisi, lakini mimi mambo yale nilisema zamani. Nilisema zamani kwamba Sawa, ndio kiti cha mfalme kimefukutwa vumbi nini nini nini, ndio, lakini sijategemea kwamba ndio hivi sasa. Kawaida ni kawaida, sema ni kwa sababu muda mwingine ndio zile, si unajua kwamba usijisifu na mbio, msifu na kukimbiza.
No, for
Kwa hiyo you
Si ndio?
real.
challenge you challenge the best to become better.
Si ndio?
Lazima umchallenge mkali na wewe at least watu watakuona.
For real.
Yaani Messi bila Ronaldo si haipo.
Si ndio sasa?
Na Ronaldo bila, si unajua.
Tunarudi pale pale kwenye plata au promo.
Kwa
Si ndio?
Yani lazima tuipate hata iwaje.
Ila wasiwe wepesi wa kucatch. Kwa sababu unaona nitapata backup ya watu, watu watasema hivi, wewe hujui chochote. Na siku hizi wabongo ukiwakosoa, ukiwaambia wanasema wivu tu unakusumbua, muda wenu kwanza ushapita. Sijui sasa muda wa nani upo?
Hakuna mwenye muda.
Hamna mwenye muda. Wasanii wengi hao ukiwaangalia ambao sasa hivi tunaona ona makanjanja makanjanja wanaolalamikiwa hizo show, wanaimba vibaya sijui nini. Baada ya miaka 3 hutatamani tena kusikiza kinachoendelea kuhusu wao. Hiyo nakuahidi. Wewe wapange kwenye listi yako afu nitafute miaka 3 mzida fulani hayupo, fulani hayupo tena fulani hayupo. Ujanja ujanja una mwisho.
For real.
Yeah.
Ni game ndo inataka iwe hivyo au wao ndo inafika hatua wao ndo wanafika hivyo?
No, game haitaki iwe hivyo, ni kwa sababu ni makanjanja, hawana consistency, afu wengi kwanza si vipaji halisi, ni vya kutengeneza. Ndio maana wewe toka umsikie NIKKI MBISHI yupo. Leo tarehe ngapi leo bado tunahojiana na mimi 2025. Lakini kuna watu wangapi wamefanya sio tu muziki wa rap, hata hii muziki mingine ambayo master anaita ya Banapua.
Tarehe 6.
Wangapi walikuja wakahit wakashine mbele yangu, wamefulia, wengine mnawaposti, mnawacheka wako juu ya magari ya PA huko. Shout out kwa mwanangu Mo Music. Hivyo ndio tunavyohustle chaka tu chaka, au sio?
Si ndio?
Yale ndio mambo ambayo yapo, si ndio?
Na ndo uhalisia.
Yaani watu watakiwa wajue hivi, ikishaitwa top 10 haikuwezi kuwa na nyimbo 20. Eti watu wanataka watu 20 muwe ndani ya top 10.
Ni 10.
Nyimbo ni 10 tu bro.
Sawa.
Kwa hiyo ingekuwa ndo hivyo akina Roberto Carlos wale wangekuwa wanasema wao ndio noma mpaka leo.
Umesema
Wasinge wakubali wachezaji wengine wapya.
Sure.
Lakini huwezi kusema fulani wale si ni mziwanda umechoka umefulia si nini. No, kila mtu alikuwa na time yake.
yeah.
Hey, kuna watu waliweza kumanage kusustain kwa muda mrefu career zao, na kuna wengine walipotea kwa sababu ya ulofa kama Top C.
Anyway, umegusia hapo, umesema licha kwamba ulitamka kauli like Alikiba Mbanapua back in those days, lakini
Si ndio sasa?
Yeah.
wewe ni shabiki yake. Wewe ni shabiki wa Alikiba kwa engo ipi?
Kama mwanamuziki mzuri ambaye kwanza longevity yake ni kubwa, kwanza ameweza kukaa muda mrefu, na si kwamba eti hata hizo nyimbo ambazo unajua hata saa mbovu, unajua kuna muda inapatia majira eh? Kwa hiyo sasa ndio hiyo, yani sio kwamba kila kitu wewe kitakukata steam, lakini kuna vingine hapa sasa kidogo unaona kuna kamsasa fulani. Alafu pia ukiwa wewe labda ndio bosi, si watu wote watakusikiza wewe, wanakusikiza wewe, unachokisema wewe ndio sahihi. Hata kama mtu unataka kuandika kwa lakini bosi hapo kwa nini usiandike hivi, au utaona kwamba mimi ndo najua kuliko nyie. Lakini mimi nafikiri hata hizi kusaini saini wasanii wengine hizi, hata wakina Mondi pia zimewasaidia kupiga msasa kwamba kumbe huyu wanaandika utopolo, ukiandika hivi sasa ndio noma zaidi, ndio ubaya ubwela.
Yeah.
Ushanielewa? Hivi.
Ukisema hivyo unamaanisha kitu gani? Yaani kusaini
Namaanisha kwamba hata Alikiba mwenyewe kukaa na wasanii wengine pia kumesaidia kumshape na kumpata labda mtu mwingine ambaye kidogo ameadvance. Kusikiza kama wimbo wa Zari ule naona yeye. Nikamwambia Duli, hii umeandika wewe au kaandika Ali? Unaona Alikiba mavina haya, kupanga mavina Alikiba. Ya Alikiba za hapa kuna chupa ya maji, pembeni kuna simu, akamaliza. Sasa mimi na hao wanaimba Arabic scale ambao Master J anasema kama kuna Muislamu achukue nani sura yoyote aisome. Quran ina rhyme. Bismillahirrahmanirrahim, sijui nini na bila sijui nini, wanaenda na vina hadi mwisho. Ndio maana hata mziki wa taarabu ulianza watu walikuwa na rhyme. Msikiza taarabu ina vina. Na wanaimba katika sauti nzuri. Sasa mimi nikiona mtu azingatii hata hawa kina R. Kelly, kina Usher, kina Justin Bieber, wote they rhyme. Sasa mtu akiwa anaandika andika tu, ili tu ni maneno mazuri, wewe umeelewa, na katika level ya ushabiki hakuna mtu who cares kwamba now this is good arrangement of the song, this is the pattern of the song, hivi ndio hivi. Yani hakuna cha msingi tu. Hata waimba singeli wakali wana mavina.
Si ndio?
Wanajua kupangilia, nitatu hapa, nitatu hapa, hapa, nauliza wanangu nivue niache. Yaani paka ikifika pale huku kashafanya maunyama.
For real.
Lakini tu sio eti tampenda baba, baba na mama yako, na bibi yako, na shemeji yako, chorus. Wana.
Sasa kwa minajili hiyo
Wajomba zako mkiwapenda wetu sisi na tuhusu nini bro? Sio kwa ubaya.
Tupe fact kama Dushelele sijui alienda karudi, sijui Makmuga, sijui Karimu alianguka, sijui akakota sufuria la ubwabwa akala.
Yeah.
Yaani inaeleweka, ushaelewa? Lakini nitampenda bibi yako, mama yako, dada yako chorus.
Hapo natamani
Na
Sasa mimi hapo
Hiyo mfumo wa radi hiyo ilikuwa eh?
magita mengi. Na upenda yule wimbo, ila napenda tu gita na napenda yule jamaa aliimba zile melody za Kikongo.
Du.
Lakini huku kwingine huku
Sasa kwa fakti hizo ni ngoma gani za Alikiba ambazo yani unazisikiliza za miaka yote unazikubali?
Zipo mapenzi na run dunia. Hiyo Makmuga, Karim, nasikizaga Dushelele, nasikizaga Mfumo wa Radi pia, na kuna nyingine inaitwa nini ile My Everything. Hizo ndio, lakini mostly ni zile ambazo walifanyaga siku za nyuma nyuma huko.
Yes. Za nyuma.
Sasa hivi kidogo muda umekuwa mchache, mambo mengi ya.
Mambo ni mengi.